Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi anasema katika hikma zake, anasema inna Allaha idha ahabba abdan kashafa lahu haqiqata nnasi min hawlihi falhamdulillahi alladhi nuti'uhu bisafa'i nawaya fayujazina binuri albasira. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema inna Allaha idha ahabba abdan kashafa lahu haqiqata nnasi min hawlihi falhamdulillah alladhi nuti'uhu bisafa'i nawaya fayujazina binuri albasira. Na maana binuri albasira, na maana maneno haya inna Allaha, hakika Allah, idha ahabba abdan, anapompenda mja wake akawa min awliya illah, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Naam, na hao wanakuwa wanalindwa na Mwenyezi Mungu na wanaona mambo wasiona wengine. Idha ahabba abdan, anapompenda mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kashafa lahu, humkashifia, bimaana humuonesha, humfunulia, akaona mambo haqiqata nasi, uhakika wa watu walivyo, ikiwa watu makhaini, ikiwa watu wanafiki, ikiwa watu wema, anaona, huwakashifia, yani huwaonesha, huwafungulia siri, wakaona nia za watu, uhakika wa watu, min haulihi, waliomzunguka. Falhamdulillah, basi alhamdulillah alladhi, ambaye nuti'uhu, yule ambaye tunamtii, bisafai nawaya, kwa nia zetu safi kabisa, isiyokuwa na takataka, zisizokuwa na unafiki wala ushirikina ndani yake. Bisafai nawaya, ikiwa tunamtii kwa hivyo, alhamdulillah, falhamdulillah alladhi nuti'uhu. Kwa hivyo tunamshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu yule ambaye tunamtii bisafai nawaya, kwa nia zetu zilizo safi. Kwa hivyo nini natija yake? Fayujazina, Mwenyezi Mungu hutupa jazaa, Mwenyezi Mungu hutukirimu akatupa binuri albasira, kuweza kujua mambo kwa nuru ya kuona mambo, sio kwa nuru ya macho, bali kwa nuru yenye kwenda kwenye moyo kabisa. Ikawa tunaona mambo, nuru yenye kwenda kwenye nyoyo, ikawa tunaona mambo wengine watu wa desturi haoni, yule ambaye anayekuwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alladhi amemjalia mtu ambaye anaona kwa jicho la moyo wake, si kwa jicho la nini, jicho lake la desturi la kuonea mambo ya desturi. Alladhi yara biaini qalbihi, yule ndio mtu ambaye aliyepewa ataa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, jambo ambalo la zaidi watu wengine hawaoni, kwa sababu kuona si macho tu. Watu wengine wanasema, kwa kizungu wanasema seeing is not is believing, wanasema kuona ndio kuamini. Wakati mwingine unaona mambo lakini mwingine ni yakini macho, unaona kwa macho lakini ni kiini macho, sio ya hakika. Mangapi tunaona tunadanganywa katika masinema, katika mafilamu ambayo mambo si hakika, ujanja tunapita kiini macho. Kuona haki na kuona mambo hasa ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, sio macho yenye kupofoka, lakini nyoyo zilizokuwa katika vifua. Ta'mal qulub, nyoyo ndio zenye kupofoka ambazo zilikuwa vifuani. Kuna ule mtu anapofufuliwa akasema, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, umenifufua kipofu lakini nilikuwa ninaona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, tumeletewa aya zetu umezikataa ukazisahau. Fakadhalika alyawma tunsa. Uhaki wa mambo uko mbele yako lakini huoni. Maamrisho ya Mwenyezi Mungu yako mbele yako, hutaki kuyafuata. Unaona kwamba Mwenyezi Mungu utukufu wake mbele yako, lakini uko katika upofu kabisa na haki ya Allah. Vipi atakufufua na unawacha? Kwa hivyo sio macho yalikuwa muhimu siku ya akhera, ni moyo.
Ambao unafanya umepofoka. Kwa hivyo alaini allati tubsir tofauti na alain alqalb allati tubsir. Alain linaona albasar, ainu albasar. Kuna macho mawili, jicho la macho ya kuona mambo ya desturi, ainu albasar, na jicho la moyo ainu rabbani, jicho la alolitukuza Mwenyezi Mungu, nao ni moyo wako, ainu albasira wanaita. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hutia nuru katika moyo huu. Hadha an-naw yara biqalbihi ma la yara ay insan akhir, anaona kwa moyo wake watu wengine haoni. Akasema qulubul arifina laha uyun tara ma la yura linadhirina, nyoyo za wenye kujua mambo alarifina billah zina macho yenye kuona, tara ma la yura linadhirina, yasionekana wale wenye kutazama macho ya desturi. Wa alsinatun biasrarin tunaji, na ndimi zao kwa siri zinakaa zinawasiliana na Mwenyezi Mungu kwa kuomba kwa siri, kwa kimya kimya, hakutamki uneno hapo, ulimi unakwenda lakini maneno yanatoka moyoni. Maneno haya taghibu anil kirami alkatibina, hata alkirami alkatibina, malaika wenye kuandika hawajui waandike nini kwa sababu hawasikii. Haya ni baina wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa ajnihatun tatiru bighairi rishin, na mbawa zao wenye mbawa, yani dua zao zinakwenda, tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamina, mpaka inafika kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu. Yani dua zao zinakwenda, hazitaki mbawa, hazitaki chochote, zinakwenda moja kwa moja kwenda kwa Mwenyezi Mungu na kupata ajiri yake na thawabu zake. Ibadun akhlasu lillahi hatta danau minhu wasaru wasilina. Hawa ibad wameweka ikhlas kwa ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu akaja chini kwao, ikawa wao ni watu wenye kufika kwenye radhi za Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo hawa waja wanapokuwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu waonesha mambo mengi, kama kisa cha Uthman ibn Affan alipomwona mtu akaambia, mali ara zina fi ainaika, mbona naona kama zina katika macho yake, na ilhali kamwona mtu mzima akamtazama kwa jicho la huruma, akasema hunaka wahyu nashuka baada rasul sallallahu alaihi wasallam? La. Akaambiwa wahyun baada rasul, akasema la, walakin tafsiratun wa burhan wa firasatin sadiqa. Mwenyezi Mungu anampa uhakika wa mambo, mtu anaona mambo ambayo wengine hayaoni.